Hii ni moja ya story ya kati ya zile ambazo ziko mtandaoni hivi sasa, na baada ya kukutana nayo sikutamani kabisa iweze kukupita. Inawahusisha wakali wawili ambao mmoja ni mtangazaji wa kutokea Clouds FM kupitia kipindi cha Alazaro, hapa namzungumzia Diva the Boss, lakini pia mwingine ni mwigizaji wa muda mrefu sana anafahamika kama Jacqueline WOLPER. Sasa sakata hili la wawili hawa kuweza kutupiana maneno kwenye mtandao lilianza baada ya Diva the Boss kuweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram posti ambayo aliposti picha moja inamuonyesha Young Killer upande mmoja, lakini upande wa pili inamuonyesha WOLPER, na kuandika caption iliyosomeka hivi: WOLPER kamwacha Young Killer, current circulation story. Alafu akamention mapenzi ya mastaa, akamention relationship, alafu akamention love, alafu akaandika na mambo mengine. Sasa kumbe swala hilo bwana WOLPER kulipenda. Ikabidi WOLPER aje pale chini kuweza kucomment. Comment ya kwanza WOLPER aliandika hivi: Diva mama, umekosa story? Akamuuliza Diva yani. Akaja tena chini akaandika WOLPER huyo akaandika hivi: mimi WOLPER, tuonane tu kwenye Insta mwaya, nitakufuata Clouds nikupe vichwa vyako viwili tu, unitajie jina langu la ubatizo. Umeelewa eh? Sasa baada ya kuweza WOLPER kuweza kuandika hivyo, kucomment hivyo kwenye hiyo post ambayo Diva aliweza kuposti, Diva naye hakuacha kutaka kujibu. Akamjibu pale pale WOLPER, ambapo Diva aliandika hivi: WOLPER, karibu mpenzi, I'm available, sina hata bouncer. Umeona, yeye akimkaribisha WOLPER aende, yani hana hata bouncer, kwamba yuko tayari kwa lolote. Umeelewa? Lakini pia sio hivyo tu, Diva aliendelea kujibu baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakimkosoa, lakini pia wengine wakimpongeza. Umeona, ambapo akasema aniguse tu then we'll see each other and count. Kwani mbona hiyo story ishaongelewa kwenye media? Media leo inanilinda. Mi sio level za Uswahili kupigana. I don't do that. I call a lawyer and I do my work easy like that. Umeona, yani kwa maana kwamba akijibu kwamba akisema yeye yuko sawa, na hata hiyo story pia ilishia kuendelea kwenye mitandao. Umeelewa? Sasa hili ni sakata jipya tena kati ya WOLPER na Diva the Boss. So ni WOLPER kweli anaweza kaenda kumpiga Diva vichwa, ama ameongea kwa namna gani, ama siara, ama ni vipi, na amemgusa kwa kiasi gani? Japo hapo awali pia ilishawahi kuongeleka kuhusu wawili hawa kudaiwa kuwa na mahusiano, na sisi AYO TV pia tulishia kumuuliza WOLPER, akasema ni story mpya yeye anazisikia, lakini kama kuna chochote kinaendelea atakuja kutujuza. Hiyo interview ipo kisachi hapo sasa hivi, utaweza kumsikia WOLPER akiongelea hilo. Lakini pia issue hii ambayo haikuishia vile vile, Diva the Boss akaendelea kuwa na post nyingine. Siku ya leo tena, masaa kadhaa yaliyopita, Diva amepost maneno kwenye Instagram yake kuhusiana na hiyo hiyo issue, ambapo akasema sitembei na bodyguard, mimi naishi maisha very normal, sitaki mbwembwe za ustaa, nina uwezo wa kufanya hivyo, ila nawahakikishia hakuna panya wala paka anaweza nigusa hata nywele, na ataisoma hata amini. Weekend njema. Umeona, hayo ni maneno ambayo Diva ameyaposti. So Diva bado kama anajiamini sana kuhusiana na hilo na wala haogopi na anaamini yuko sawa. Anyways, tutamtafuta pia WOLPER tuweze kuzungumza naye kuhusiana na hiyo issue, lakini pia Diva mwenyewe ambaye yeye binafsi amejitoa mwanga na kusema haogopi kupigwa vichwa na hata utembea na bodyguard. This is AYO TV updates kutokea kwenye mitandao ya kijamii haswa huko Instagram. Tunazichukua zile ambazo tunaamini wewe hazijakufikia na kukusogezea hapa hapa. Fanya hivi, subscribe, usikose utamu na udambwi dambwi rahisi na mzuri zaidi ambao utaendelea kukujia baada ya hii issue. Je, hili ni bifu ama nini? Drop your comment hapo chini kuhusiana na hii.